E bwana, ni aje ndugu mpenzi mtazamaji wa OTV 1 on, na hii hapa ni section yako ya habari za muda kutoka hapa hapa OTV, tukiwa tunapita katika pande zote za Instagram, Facebook na Twitter. Leo tumeona kudondoshea ujumbe huu hapa kutoka kwa Bekafleva. Unajua Bekafleva kasema nini katika ukurasa wake wa Instagram? Yeah. Huyu hapa Bekafleva, naweza nikanukuu kwa kile kitu ambacho amekiandika, au sio? Anasema kwamba Aslay huwa anajibu komenti zangu Instagram, ila Mbosso huwa ajibu, lakini wote ni marafiki zangu, tunachati sana WhatsApp. Anasema kwamba mziki wa Aslay utadumu vizazi na vizazi, sababu muziki wa Aslay ni wa pekee sana na una uzamani zamani fulani hivi, kwamba ndio maana amenukuu kwamba kusema kwamba muziki wake utadumu kwa sababu upo unashika fulani hivi unakamata katika industry. Lakini tukipita kwenye comment kuna wadau wawili watatu ambao wamecomment. Sasa tukimwangalia Yusufu yeye kashangilia akapiga makofi kwamba kakubali kwa kile kitu ambacho amekisema bwana Bekafleva. Lakini kuna Enos Nsejigwa anasema nyie si mlijifanya mpo juu, wewe na mwenzio Aslay, sasa zamu ya Mbosso Ni kugonga meza tu kama umeikubali comment ya Enos Nsejigwa. Lakini pia kuna Saidi Machokolo anasema ukweli ni kwamba Mbosso kawa mkubwa wa wote hapo. Aliotoka nao mkubwa na wanawe. Kwa hiyo anasema kwamba ni mkubwa Mbosso kuliko Aslay pamoja na Bekafleva pamoja na yule Enoch Bella mzee wa mabezi bezi, au sio? Wa mwisho kabisa anasema Aslay ni mkali kuliko Bekafleva. Huyu anaitwa Fredrick Agustino. Na wewe kama unataka komenti yako niipitie hapa hapa OTV 101, cha kufanya wewe ni kupita kwenye peji za udaku na kuweka comment kwenye zile hot stories ambazo zimewekwa na wadau mbalimbali, au sio? Ni mimi hapa Bwami Msea, unaweza kupita katika Instagram page yangu. Pia usisahau kutusubscribe au kutufollow katika Instagram yetu ya OTV 101. Asante na wakati mwingine.